Tarehe 20 Novemba tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Andrea Avelino Mtawa mwaka wa 1608. Andrea Avellini alizaliwa mwaka 1521 huko Napoli, Italia, akaitwa Lasloti. Alipopewa upadre, kwanza alisomea sheria, kisha kuhitimu alipewa kazi ya wakili katika baraza la kanisa, ndiyo kazi ya kukinga na kusimamia watu walioshtakiwa barazani. Siku moja alisema uongo kidogo. Alipopata fahamu alitubu kosa lake, akiondoka barazani asitake zaidi kuiponza roho yake. Akaingia katika jamaa ya Wateatini, akachagua jina la Andrea kwa kuwa aliupenda sana msalaba na jinsi alivyouawa Mtume Andrea. Aliweka nadhiri mbili: kwanza, kutofanya alivyotaka mwenyewe, na pili, kuendelea kila siku katika utakatifu. Ndiyo maana alijitesa kwa kudharau heshima na ukubwa. Neema ya Mungu ilimsaidia kuongoza roho za watu, na hasa wakati wa kuungamisha, Mungu alimfumbulia siri zao. Alihubiri Injili kwa watu wa mashamba karibu na Napoli kwa bidii kubwa. Moyo wa ibada na uaminifu kwa katiba ya shirika lake vilikuwa sifa zilizomuonesha kama mtu afaaye sana kwa kazi ya kuwalea wanovisi, maana yake wanafunzi wa shirika lake la kitawa. Maskofu wengi walizitambua sifa na vipaji vyake vingine na waliutafuta sana msaada wake katika kuirekebisha hali ya majimboni mwao na maisha ya Kikristo ya waumini wao. Mahubiri yake katika makanisa ya mjini Napoli yaliwaongoa wengi na kuwa motomoto tena katika kuishi kadiri ya imani yao. Akiwa na umri wa miaka 88, siku moja alipoanza misa alipatwa na pigo la moyo asiweze kutamka neno. Walimpa sakramenti ya mpako wa wagonjwa, akafa siku hiyo hiyo mnamo mwaka 1608. Alitajwa mtakatifu mwaka 1712. Sikukuu yake huadhimishwa kila mwaka mnamo tarehe 10 Novemba. Basi ndugu msikilizaji, hiyo ndiyo historia ya Mtakatifu Andrea Avelino Mtawa.